Matako yenu. Sikilizeni, mnafurahia ujio wa Prince, sawa? Nimeshampa utawala, lakini moyo wangu umekasirika sana.
Ndiyo mganga, kwa sababu mtawala ameshafika na tuna furaha sana.
Ndiyo mganga, ni Stoshi tunampenda sana.
Sawa na kiburi yenu. Naondoka, lakini mnapoona madhara msije kwangu.
Viki, mke wa mfalme ni mzuri sana. Nimefurahishwa na urembo wake.
Hata nami pia, ila ningetamani niwe na karimu naye.
Sidhani kama itawezekana kwa sababu ni mke wa mfalme.
Ningefurahisha sana kuwa na karibu naye.
Rafiki yangu, sidhani kama itawezekana. Basi sawa, naondoka.
Rabi! Mkuu! Rabi! Mkuu! Mkuu! Mkuu!
Niko hapa Musa.
Kwa nini umemupa Rei utawala?
Sikia mkuu, nimempa Rei utawala kwa sababu ye ndiye murithi wa baba yake.
Hapana Musa, kwa nini hakufika hapa ili tukupe maelekezo?
Samahani mkuu, sikujua.
Sasa kijiji chote kimekuwa na laana kwa sababu ya Rei.
Kivipi mkuu? Na kwa nini unasema hivyo?
Musa, kafara inahitajika kwa kila mwanakijiji, na kafara toleo yake ni kila juma.
Mkuu, kafara? Mbona sikuelewi?
Ni kwa sababu ya laana ambayo imeshakuwa kijijini, na msipofanya hivyo watu watafariki sana hapa kijijini.
Ah, mkuu! Rabin! Mkuu!
Dada, nina furaha sana.
Ah, furaha gani hiyo?
Ngoja nikueleze mama.
Nielezee.
Nina furaha sana kwa sababu mtawala ameshafika, na tena mfalme ni mzuri sana.
Wewe acha mitama, aukumwona mke wake?
Hata kama rafiki yangu, mfalme ni mzuri sana.
Haya, shauri yako. Shaula.
Shabula.
Esther, kwa nini una furaha kwa ajili ya mfalme?
Sikia nikwambie Elena, kutakuwa mauti hapa kijijini kwa ajili ya mfalme.
Ha, kutokana na mfalme? Kivipi rafiki yangu?
Elena, Hawezi kunielewa. Subiria matokeo uone.
Ha, unanichanganya sana.
Sikieni vijana wangu. Nimeshangaa na maneno ambayo mkuu Rabini amemaliza kuniambia.
Maneno gani mkuu?
Eti kafara inahitajika kwa kila mwanakijiji, na hiyo kafara itolewe kila juma.
Kafara? Kafara gani mkuu?
Vijana wangu, nawaza mnakumbuka mipango ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya ufalme. Nilikuwa na wazo ya kupindua ufalme ili mimi niuchukue, lakini cha kushangaza, hiyo maneno nilikuwa nayatamka mbele ya wanakijiji yanatokea ukweli.
Ha! Kivipi Musa? Kwa sababu hiyo maneno ya majanga ilikuwa mipango yetu.
Ndio maana Rabini ametia hiyo kafara na amesema tusipofanya hivyo kwa wanakijiji wala kuwaambia watakufa sana.
Mke wangu, kwa nini haukumwelewa? Malikia wangu, kwa nini hivi mama?
Ray, mimi sitaweza maisha hapa kijijini.
Sikia nikwambie malikia wangu, nimeshakwambia mimi nimeshakuwa mtawala hapa na siwezi kuondoka.
Mume wangu, na kuhusu kazi zangu za mjini, ni nani ambaye ataziendesha?
Mke wangu, kuhusu hivyo usijali tena, umeshakuwa malikia hapa. Hauna namna, inabidi tu ubaki hapa.
Ray, mimi sitaweza maisha hapa kijijini. Na kuhusu kazi zangu za mjini, ni nani ambaye ataziendesha?
Shabula! Shabula.
Mtawala wangu, tayari walinzi wameshakuwa tayari.
Safi sana. Wako wangapi?
Ni wawili wa kiume na wawili wa kike.
Safi sana. Ibidi sasa kumuona mganga ili awalete hapa kwangu. Nashukuru.
Sawa mfalme. Shabula.
Shabula. Unaweza kwenda.
Asante.
Sikia Rosta, bahati nimekuona wewe ndio unaandaliwa kwenda kumchunga mfalme.
Mganga, kivipi tena?
Inabidi wewe na Gado mkamchunge mfalme.
Kama utakavyo mganga, mimi sina tatizo.
Sawa, nitakuja kuchukua kesho ili muende kwenye ufalme. Sawa.
Umeyapenda?
Inabidi mchunge mke wake.
Kwa nini?
Pamoja na mfalme. Mzingatie kazi.
Kwa sababu gani haupendi? Hawezi kuishi kijijini. Usijali mke wangu, utazoea tu. Sawa.
Shabula.
Shabula.
Malikia wangu, mfalme wangu. Walinzi tayari wamekuja kuanza kazi rasmi.
Safi sana mganga, nashukuru kwa upendo wako unaonipatia, na mimi na imani ya vijana wanafaa kwa kunilinda. Karibuni.
Sawa mfalme, njooni hapa. Mtamchunga mke wa mfalme katika hali yote, sawa? Na nyinyi mtabaki hapa kwenye ufalme kwa kulinda mlango na watu wa kuingia. Nashukuru mfalme. Mfalme, Raya na Raja na Bila tayari walinzi wamefika, lakini mizimu inahitaji kafara.
Kafara gani mganga?
Kafara inahitajika kwa sababu ya laana ambayo imeingia hapa kijijini.
Ha? Laana? Mganga, mbona sikuelewi? Na laana itatokana na nini?
Mfalme, Musa hana lolote, na kama kuna mpango ambao anayepanga vitamponza.
Sababu hatuelewi maneno ya mganga.
Kwa nini wewe una shobo? Matako yako.
Mganga, yamekuwa haya. Nasema ondoka.
Pumbavu.
Mfalme, ndo tabia yake huyo.
Oh, ndo tabia yake. Sasa nisikilizeni, mimi nitawanyoosha tena, nitamnyoosha kweli kweli. Mnaweza kwenda.
Sawa
Sawa mfalme.
Santi! Mdogo wangu Santi! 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 Mdogo wangu Santi! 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 Mdogo wangu Santi! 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 Majirani! Santi! Santi! Santi mdogo wangu! Santi! Santi! Santi mdogo! Santi mdogo wangu!
Nyamazeni basi, acheni kulia. Inabidi msiba uishe na usambazwe sasa hivi. Nadhani mnanielewa.
Chukueni mwili mwende mkauzike.
Shabula.
Shabula. Namkuta mfalme?
Ndiyo, mfalme yupo ndani.
Sawa. Shabula.
Shabula.
Mfalme, tayari msiba umesambazwa, lakini huyo mtoto amekufa kifo kibaya sana.
Ha? Amekufaje?
Kulingana na habari ambayo mtabiri ameniletea, amekufa akitoka damu kinywani.
Pole sana. Ila ilibidi tutoe msaada kwa familia ya huyo kijana. Yaani namaanisha mganga, tafuta kitu usaidie familia ya kijana.
Sawa mfalme.
Nimekuelewa.
Gado. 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 Gado.
Mfalme, Gado amefariki.
Unasemaje? Amefariki? Mganga, kipi kinaendelea?
Mfalme, utafahamu.
Nitafahamu nini ingawa mlinzi wangu amefariki? Mganga, naomba ushughulikie hili swala. Nakuomba shughulikie hili swala.
Mfalme wangu, mizimu inahitaji kafara.
Kafara? Unamaanisha nini kusema hivyo mganga?
Hata na mimi sielewi wala kujua, lakini kuna upumbavu tulifanya. Uliingia kwenye kiti ya urithi bila kutoa kafara wala kumwaga damu.
Ha? Mganga, mbona sikuelewi? Na kutoa kafara ya nini? Na mimi ya mambo mimi nimeyajuia wapi? Mimi sijui kitu.
Sikia mfalme, wakati baba yako alikuwa kwenye urithi wa kiti, kafara ilikuwa inahitajika, lakini kafara ilikwisha. Mizimu iliniita na kuniambia tusipotoa kafara kwa kila juma watu watakufa sana. Sikujua kwa nini.
Mganga, ina maana ya maneno uniambia mbele ya mtabiri kuna ukweli ndani yake?
Ndiyo mtawala wangu, lakini zingatia ya maneno. Naondoka mfalme.
Malkia, haya ndio maeneo ya shamba, fasi ya kuchota maji ndio huko hivyo. Vitu vyote huku ni mzuri tu. Hapo kuna nanasi, kuna vichika.
Sawa, nimeona maeneo. Na huko ni wapi?
Huko ni mpaka wa kijiji na mizimu.
Na huku kuna mipaka ya mizimu Malkia.
Sawa, endeleeni kunionyesha maeneo.
Na majonzi, kinzi yangu kwako ni kifo.
Elena, mbona unatema damu?
Ndio, ametema damu. Ngoja nikamwite mtabiri.